Simba tumewazidi vitu vingi sana. Tuna wachezaji wazuri. Wana wachezaji wazuri of course. Kwanza si I mean no offense kwa Simba. Wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri, wana kikosi ambacho kiko well organized, wana benchi la ufundi ambalo linaeleweka, lina kocha Mbrazil Robertinho. Sio? Sisi tunaye Kali Ongala, tunaye Dani Cadena, mi hermano si Espania. Sawa eh? Kuna watu ambao wako kwenye njia za mpira. Sisi Azam Football Club tunaamini kwamba tuna watu ambao wako kwenye njia za mpira zaidi, na ndio maana tuna enjoy ball yetu, tuna enjoy football, tunacheza dhidi ya Simba bila tatizo lolote. Run zile kama za kina Kipre Junior, mbio zile za kina Prince Dube, magoli ambayo anafunga mara pili mfululizo anawafunga Simba. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu ambacho najivunia. Hatudhani kama tumewazidi kitu zaidi ya mpira mkubwa ambao tuko nao.
Sawa, Hashim, kilichotokea leo kwa namna moja ama nyingine, Azam FC ilipanga kufanya hichi ambacho mmekifanya, ilikuwa ni kuondoka na alama moja ama kuchukua alama tatu kwa ukamili.
Nafikiri wote mmeona kwamba Simba imewabidi kusubiri mpaka dakika ya 90 kabla ya kupata goli. Na vijana wetu wamecheza vizuri sana. Jeshi letu la jeupe na blue limecheza vizuri sana kwa dakika zote 90. Lengo lilikuwa kuondoka na alama tatu zote za hii mechi, na ndio maana ulikuwa unaona tumefunga goli mapema, tukawa tunajaribu kufanya attempt zingine. Unajua ile mibao ya kushtukia, ile migoli ya kushtukiza ile, unampiga mtu salala, ndio kitu ambacho tulikuwa tunataka kukifanya. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tunawavuta, wanakuja wanaingia kwenye mfumo, tunawapasua. Wanarudi tena wanaanza kujipanga. Wakija wanafunguka tunawapasua. Ndio maana tulikuwa tunajaribu kukifanya. Lakini game plan yetu imeshindwa kustahimili mpaka mwisho. Jambo limekwamia hapo njiani moja moja. Nafikiri ni fair result kwa kila timu ambavyo imecheza. Kila mtu ashinde mechi zake sasa kuliko baki.
Maandalizi yenu yamelipa kwa takriban zile wiki mbili.
Sisi tumefanya maandalizi kwa wiki mbili na siku mbili na siku tatu. Tulicheza mechi za kirafiki na KMKM na Mlandege, na tulikuwa tumerelax huku wachezaji wakimalizwa na benchi letu la ufundi. Nafikiri hatimaye kile ambacho tulikuwa tumedhamiria kukifanya leo kimelipwa na kimekuwa ni kitu kizuri. Hii dozi sasa ambayo ilikuwa imeandaliwa mnyama na imemkwepa leo, ajishikilie KMC kwa sababu inamfuata yeye.
Sawa. Hashim, kuna shida kubwa ambayo wana michezo huwa wanaizungumza kuhusu Azam FC kwenye michezo mikubwa hii dhidi ya Simba na Yanga ambao huwa mnacheza mnaonyesha kiwango kikubwa sana, lakini shida inakuwa hasa kwenye muendelezo wa kushinda game na timu za mid table kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unalikiri hili?
Hizo ni hadithi tu ambazo watu wameamua kujiandikia kwa sababu tulitoka sare dhidi ya Yanga na Simba, tukawafunga kwenye raundi ya kwanza. Hizo zilikuwa big match. Ukizitoa hizo mechi mbili, tulishinda mechi 11, zimebaki mechi ngapi? Zinakuwa zimebaki mechi 9, si ndio? Mechi 9 kwenye mechi 15 za raundi ya kwanza, sisi tulipoteza mechi mbili peke yake. Maana yake hatukupoteza mechi 11, tukapoteza mechi mbili, tukatoka sare mechi mbili. Sisi tulikuwa kwenye wakati mzuri kwenye raundi ya kwanza. Hawakusema wakati huo hao ambao wanasema hivyo. System yetu kila mechi inacheza kama ambavyo imepangwa kucheza. Ni game plan ya mwalimu ambayo inafanya kazi, tunaenda. Ukiona kwamba imeshindikana, ujue huo mchezo umekataa, haukuwa wa kwetu. Na ukiona kwamba imewezekana, ni game plan ya mwalimu imefanya kazi, jambo limekamilika. Ni kipindi tu cha mpito cha mpira ambacho kila mtu anapita na nyakati zinakuwa hivyo. So we are all happy.
Michezo miwili ya nyuma ukitoa huu wa Simba leo mmepoteza dhidi ya Dodoma, dhidi ya Singida Big Stars. Leo mmechukua alama moja. Tutegemea Azam FC ndio tayari inaendelea kuinuka na kuzidi kufanya vizuri kwenye michezo iliyosalia.
Away dhidi ya Simba alama moja leo kwenye uwanja ambao tunauona kama uwanja wetu wa nyumbani. Sisi tunapenda kucheza kwa Mkapa kwa sababu kipimo chake ni sawa na cha Chamazi Azam Complex. Anafuata KMC. KMC tunacheza naye Chamazi. Hii Azam FC watu walioiona leo wataiona mara tatu kuanzia mchezo wa KMC. Tukitoka kwa KMC wanakuja IHEFU Mbarali, tunataka tukawalipia Yanga deni lao kule. Ilikuwaje wakapoteza, na mchele tutachukua, tutapakia kwenye ndege, tutarudi nao. Na baada ya hapo watafuata Mtibwa, tutapiga Mtibwa, tutawafuata Coast kwao, watakuja sijui na Prison nao walitufunga kwenye mechi ya kwanza. Safari hii ya pili wanakuja Chamazi, tutawafumua na wao. Tukitoka hapo tunaenda kula sahani moja na Coastal Union pale Mkwakwani, tutapiga. Alafu tunarudi Dar es Salaam kuja kufunga ligi na Polisi Tanzania, nao watatuonyesha ilipo.
Na matumaini ya ubingwa rasmi yanafufuka.
Sisi tupo hapo. Sisi tunakula nao tu nyama kwa nyama, tunaenda nao.
Sure.
Tunaenda nao. Tutachimba nao.
So kwa confidence hiyo, ndoto za ubingwa bado zipo.
No, I wouldn't say that kwa sababu ubingwa bado ni ngumu sana kuuzungumza saizi. Timu zipo zimejikatia kipande chake, kila mtu yuko sehemu na nafasi yake, kwa hiyo anything can still happen. Bado mechi 8.
Sawa, kila lenye heri.
Inshallah.
Hongera sana.
Inshallah.
Hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.